Habari ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imewataka wanafunzi walionufaika na mikopo warejeshe fedha zinazofikia bilioni 123.8, kwani fedha hizo zinapaswa kutumika kuwasaidia wanafunzi wengine wanaotakiwa kupata elimu ya juu hapa nchini. Basi tupate taarifa kamili kutoka kwa Sheila Mkumba.
Mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ilianza kutolewa miaka 21 iliyopita, ambapo wanafunzi 177,017 wamenufaika na mikopo hiyo, ambapo asilimia 76.94 wanatakiwa kuanza kurejesha mikopo hiyo. HESLB imesema tayari imeshawagundua wanafunzi wote wanaotakiwa kuanza kurejesha mikopo na hatua za kuwabana zimeshaanza kuchukuliwa ili fedha hizo ziwanufaishe wanafunzi wengine, kama anavyoeleza mkurugenzi msaidizi wa habari, elimu na mawasiliano Cosmas Mwaisobwa.
Lengo la kuwa na mfuko huu wa kuwakopesha wanafunzi ni kuwa na mfuko ambao ni endelevu, mfuko ambao utatoa fedha kwa wanafunzi, watasoma, watahitimu, wakishahitimu warejeshe ili wengine pia waweze kukopeshwa fedha hizo hizo na wao wakasome. Na kwa mujibu wa taratibu tulizonazo ni kwamba mwanafunzi aliyekopeshwa akiisha kuhitimu anapewa kipindi cha mwaka mmoja kama grace period. Kwa mfano mwanafunzi amemaliza mwezi Julai mwaka 2014, sawa, atapewa kipindi cha mwaka mmoja kama grace period kabla hajaanza kufanya marejesho yake. Baada ya mwaka mmoja anatakiwa aanze kufanya marejesho yake. Kwa hiyo hata wale ambao sisi tunawafuatilia kama bodi ni wale ambao wamehitimu, lakini mbali ya kuhitimu wamemaliza mwaka mmoja wa grace period. Sawa, hao ndio watu ambao tutakiwa tuwadai.
Mwaisobwa amesema pia kwa sasa wanaendelea kuweka vizuri mikakati itakayowasaidia kuboreshwa kwa huduma kwa wanafunzi wa elimu ya juu.
Fanya mengi katika kufanya marejesho haya yawezekane. Tunafanya mengi katika kukusanya hii mikopo, na kwa hivyo hatuachi kufikiri namna bora ya kukusanya hii mikopo. Tunayo mikakati kadhaa, lakini leo nitashare na nyie michache tu ambayo tunadhani tukiendelea kuifanyia kazi tutaweza kuongeza kiwango cha mikopo inayokusanya. La kwanza ni kuendelea kutoa elimu kwa umma, kuwaelimisha watu, kuwaelimisha wadau juu ya umuhimu wa kurejesha hii mikopo.
Juma Hamisi ni mkurugenzi wa urejeshwaji wa mikopo, amesema kwa sasa hawatoangalia sababu zilizochangia mwanafunzi ashindwe kumaliza masomo, bali wanatakiwa kurejesha fedha walizotumia.
Kuna kumaliza masomo kwa aina kadhaa. Kwanza, mnufaika anaweza akawa ameondoka masomoni kwa sababu ya kuwa discontinued, ama kwa kuamua yeye mwenyewe kuondoka masomoni, kuacha masomo. Anapokuwa discontinued, mkopo wake nao unakuwa mara moja due for repayment. Hata yule ambaye ameamua kuacha masomo yeye mwenyewe, mkopo wake unakuwa umeiva kwa kurejeshwa.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imekuwa na jukumu la kutoa mikopo kwa wanafunzi wenye vigezo vya kukopeshwa kwenye vyuo vikuu, jukumu walilolichukua kutoka Wizara ya Elimu ya Juu ya Sayansi na Teknolojia tangu mwaka 2004. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.